Mipaka na umekuwa ni ufukara, ni takriban 30% ya Watanzania wanaishi chini ya shilingi nadhani ni 1600 kwa siku, chini ya $1 kwa siku. Hali hoi bin taabani. Kwenye kigezo hicho Tanzania tunajipima pimaje? Tuko wapi? Na tumesikia taarifa mbalimbali walioko madarakani wakiendelea kulumbana wenyewe kwa wenyewe. Unaona serikali ya awamu ya 6 sasa hivi inasema serikali ya awamu ya 5 iliachia Tanzania deni la trilioni 78. Kwa hivyo ni wastani wa kila Mtanzania leo hii na mtoto anayezaliwa leo, kila mtu anadaiwa shilingi milioni 1,300,000. Kila Mtanzania leo hii ana deni la shilingi milioni 1,300,000. Na tumesikia hata bungeni juzi wanasema ni serikali ya awamu ya 5 ndio ilitufikisha huko. Lakini unakumbuka serikali ya awamu ya 5 ilikuwa inasema tuna kila kitu tunajigharamia kwa fedha zetu wenyewe. Kwa nini sasa umaskini huu tumefikishana huko? Na deni lazidi kuongezeka tu kwa sababu kila mwezi tuna makusanyo ya serikali. Msemaji wa serikali alituambia hapa tunakusanya karibu trilioni 1.4. Lakini mishahara tu ni karibu bilioni 609 kwa mwezi. Matumizi mengineyo si ni bilioni 449. Mambo ya riba na mikopo hii na kwenye eneo la maendeleo kidogo hapo ni karibu bilioni zaidi ya bilioni takriban bilioni 600 na kitu, bilioni 700. Deni la taifa kwa mwaka huu wa fedha inabidi tulipe zaidi ya trilioni 10.67, ambapo ni wastani wa bilioni 891 kila mwezi. Ukijumlisha zote hizo ni utaona karibu kila mwezi matumizi yetu ni trilioni 2.6, wakati tunakusanya trilioni 1.4. Ni kwamba kila mwezi tunakopa takribani trilioni 1.2 ili tuweze tukawepo. Sasa tujiulize, je, tunakopa ili kulipa deni? Kulikoni Tanzania umaskini wetu? Kwa hiyo utaona ukichukua hizo takwimu tu utaona umaskini unaongezeka. Nenda kwenye uhalisia wa maisha ya watu. Hilo nimesema kwa kifupi tu lengo la kwanza. Ukienda kwenye lengo la pili tutapimwa. Lengo la pili, kuondoa njaa kwa wote duniani. Tanzania tuko wapi? Nimesikia watabiri wa hali ya hewa wakituambia mikoa 10, karibu nusu ya Tanganyika hii imeanza na ukame wa kutisha. Hali ya chakula sio nzuri. Na ile mikoa ambayo ndio wazalishaji wakuu wa chakula, mikoa kama ya Mbeya,